Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Leo nataka nikufundishe, je, unawezaje ujibiwe maombi na system gani uitumie, lakini uombe vipi, lakini pia upokee vipi kile unachokiomba. Ukisoma Marko 11:24, maandiko yanasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yako yenu. Hebu angalia, uombe katika nini na uamini nini na ili uweze kupokea. Kwa kuna vitu kama vitatu hapa lazima uvizingatie. Kwanza, ili ujibiwe maombi yako yote unayohitaji, kwanza omba katika kusali. Sasa sala ni moja tu ambayo Bwana Yesu ametupa, sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Kusoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13. Lakini pia cha pili ni imani. Imani, ukisoma Waebrania 11:1 anakuambia imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo unaomba kwa imani, na pia unaamini umeyapokea. Kuamini umeyapokea ni kumshukuru Mungu kwamba Mungu asante kwa kuwa nimepata uponyaji, nimepata biashara, nimezidiwa na fedha, nimezidiwa na mafanikio, nimezidiwa na imani, nimezidiwa na vipawa vya Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo unapokea yote unayohitaji. Kwa hiyo kuna system za vitu vitatu. Kwanza ni kuomba katika kusali, cha pili ni kuamini umeyapokea, lakini cha tatu ni kumshukuru Mungu kwamba imekuwa. Hayo mambo matatu ukiyazingatia, rafiki yangu, chochote mbele ya Mungu kinakuwa wazi wazi. Kwenye ulimwengu wa roho, chochote ukizingatia kanuni hiyo, ndugu, hapa duniani unashangaa mambo makubwa yataanza kutokea. Cha kwanza nimekwambia omba katika kusali. Ndio maana akakwambia Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Tupe leo riziki yetu, samehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Kwa hiyo sala hiyo inabeba chochote kile unachokihitaji kwa Mungu. Kuna kipengele cha kuomba riziki, kuna kipengele cha kumshukuru Mungu, kuna kipengele cha kumwomba Mungu asikutie majaribuni, kuna kipengele cha kumwomba Mungu akuepushe na majaribu, kuna kipengele cha kuomba riziki unazozihitaji, kuna kipengele cha kumwabudu na kumwadhimisha Mungu. Kwa hiyo sala hiyo ukiombea maombi yako kupitia sala hiyo, rafiki yangu, utajibiwa dakika hiyo. Lakini pia cha pili, lazima uamini yale unayoyaomba umeyapokea. Baada ya kuyaamini, basi mshukuru Mungu kwamba imekuwa, na hapo ndipo mambo yanaanza kupanga foleni na kuja kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kutengeneza maisha yako nyuma ya pazia yawe safi, kwa sababu maombi yanayojibiwa ni ya mwenye haki, na mwenye haki anaishi kwa imani, na mwenye haki yule yule anafata neno, maana imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Unaposikiliza neno ukaliamini, linatenda matokeo. Ndio maana yule mama aliposikia habari akaamini, akaja akapata muujiza. Na wewe leo kuna miujiza itatendeka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.